Wamekuwa na shida kubwa katika neno la Mungu. Hapa Yesu, wacha turudie hiyo kifungo ndio uone vizuri, usikie vizuri. Anasema, walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodomu kustamili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Haleluya!
Amen.
Maana watu wa Sodoma wale kama walitubu wangepata baraka zao, na wewe kwa sababu kichwa yako ni ngumu, unanielewa? Bado kuna hukumu ambayo iko katika maisha yako. Biblia inasema wakati nabii anapotabiri na ukose kuliamini lile neno, tayari umepigiwa muhuri ya hukumu.
Ya hukumu.
Ya hukumu. Sasa watu wanang'ang'ana kwenda kungojea hukumu huko mbele. Huko mbele ni ile final. Kama ni mambo ya dunia hii ulifanya, kama uliiba hapa, uizi uliiba hapa hapa, unahukumiwa hapa hapa. Haleluya.
Amen.
Hapa Biblia lazima watu waelewe, na kama watu wataelewa Biblia, hakuna mtu ambaye akibaki nyumbani kwake ati hai, mimi niko na dini yangu. Yesu hakuleta dini.
Amina.
Yesu alileta Injili, nguvu ya Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu alileta nguvu ya Mungu, na ndiposa wanafunzi wakaambiwa munishuhudie kutoka Yerusalemu.
Amina.
Ushuhuda wa Yesu mwenyewe, ukishuhudia neno la Mungu likiwa ndani yako, hata huwezi sumbukana na kwenda kuweka vibango vibango ati wewe injili sijui itakuwa hapa, usumbue wewe michoni utapata muujiza. Muujiza bali umesikia Biblia inasema kwamba watu walisikia mahali Yesu yuko, walipeleka wago.
Magonjwa.
Hakuna tarumbeta zilipigwa pigwa. Haleluya.
Amen.
Watu wamekosa kuelewa neno la Mungu. Kama wewe ni mgonjwa, injili imeletwa katika mji huu, sote wanapeleka wagonjwa, kwani mpaka tuje kubembeleza kwa nyumba? Haleluya.
Amen.
Kama mtu ni mgonjwa, kwa mfano, hata kama hakuna barabara, uko na mzegeze. Na kwa nini kwa Mungu umpeleki na mzegezege? Haleluya.
Amen.
Wale waliokuwa na akili, beauty reveal and reveal, wale waliokuwa na akili ya kufuata neno la Mungu ukweli kabisa, walikuta Yesu hapo ndani ya nyumba anahubiri. Watu wamejaa, sijui Bomboni, hata watu hawapatikana, yaani hakuna nafasi. Ikabidi wafanye mpango, hata ngara hata ukuta wabomoe mabati juu, na wakabomoa dari na wakateremsha pa mgonjwa mahali Yesu alikuja.
Alikuwa.
Sasa hii imani ya mwanadamu ilienda wapi? Haleluya.
Amen.
Madhabahu haya yamejengwa kwa sababu ya wagonjwa, yamejengwa kwa sababu ya watu walio na shida. Biblia inasema kwamba nyumba yangu iliyo italishwa na jina langu. Mtu yeyote, watu wakienda, kama mmepata njaa, mkija na kunyenyekea, mimi nikiwa mbinguni nasikia hiyo njaa ina, kama ni magonjwa, kama ni tauni.
Inaishi.
Na ndiposa nataka watu waelewe, hata ukikuja hapa kanisani uje unikose, ingia katika nyumba ya Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wachana na ile inaitwaga nini? Kasumba. Ati mchili ndio huko. Kwanza mtu kama huyo nampenda sana. Siku ile mimi siko najua huyo mtu si wangu. Hata mchili nasikia na wewe industry Nairobi. Kama huyu, kama uji kanisani wakati niko safari, wewe usinifuate nyuma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana inaonekana wewe unaniabudu. Haleluya. Hii nyumba ni ya Mungu. Mtu yeyote, hata mimi niko na shida zangu.
Amen.
Haleluya. Hata mimi niko na shida zangu.
Yeah.
Nimalize shida zangu ndio sasa nianze kuitisha Mungu. Ona na hao watu walio wanakujaga hapa, niwaambie nini? Hawaambie hivi na hivi.
Amen.
Unajua watu wanafikiri kama wachungaji hawana shida. Wachungaji ni wako na shida na ndio wako na tabu. Wanafikiri wewe umeponywa, ulikuwa na shida umepona. Wanafikiri wale wachawi watafurahia.
Hawezi.
Haleluya.
Amen.
Kama siku moja dada mwingine anasema, mimi hata sikuwa nimejua. Mimi nilienda nikafanya huduma tu.
Unajua wewe ndio ulisimamisha vifo kwetu. Wapi? So ulikuja ukahubiri mahali kulizoolewa mzungu, ukasema mzungu ile boma iliambiwa mtu asiwe mzungu. Sasa watu wakaanza kukufa. Ulipokuja ukafundisha na ukaomba, basi hiyo vifo ilienda.
Amen.
Mimi sijui ta kwa nini hamkuja kushukuru. Bwana chanikabia story na mumu mdu hata kasoda kashilingi kana ndi mdu ndi mdai. Bwana sasa kwa sababu mimi siombagi pesa.
Amen.
Yaani hakuna Mungu aliyekuzungumzia kwamba ujangu mniendelea tamashika shilingi 50. Huyu uselema. Bwana sasa ni kama siku moja nilikuwa nazungumza hapa na hii mambo nitaizungumza watu waelewe.
Amen.
Unaona hii mambo ya ati mchungaji amekufa anaenda kupelekwa anapelekewa maua. Eh? Ya kazi gani? Haleluya.
Amen.
Kama mnashindwa kupamba kanisa la Mungu, madhabahu ya Mungu, wakati nimekufa ndio mnaenda kuniwekea maua ya pesa nyingi ya kazi gani?
Amen.
Eh?
Kweli.
Halo?
Amen.
Unajua watu wengi watapiga kelele sana. Ta maua sasa, maua kwangu kusiwekwe maua. Nawaambia mapema. Bwana sio sana. Unasikia Mama Dibora? Kwangu msiweke maua. Kabona wale makubika maua ikanisenyi wakati mwenda kwa maua galaki ndasa huyu alikuwa ni apostle, unatakiwa maua hata ya milioni 1. Kakazi. Nawekewa maua ya pesa nyingi na kanisa haina geti.
Hiyo kitu kweli mchungaji unahubiri.
Eh?
Juzi nimeona kuna mama tumemzika juzi hapo ya askari. Amewekewa jeneza sijui ni ya pesa ngapi? Pesa nyingi sana. Mungu yenye amevalishwa na pesa nyingi.
Hata hizo ni sawa, hata usitaje.
Alafu na hiyo maua yani unasema ndio kasikia mwana wangu mkiuliza. Ndio nimeweka mtu amekufa ameweka maua ya pesa nyingi hivi. Kule anapoenda kuamkia uko vipi?
Hata sio hivyo.
Na nini?
Wacha niwaelezage mambo muelewe. Zile ni pesa zao wanachanga. Unapata? Richard Rabo waliweka maagano yao. Ingaka nkagoroka he nekunda laki mwezi na mrongo datu. Haya, ehe, wewe ukienda aine kunda kaona nalala we aha vilole vose akose na ana ibu amwabika kapikon bikon tu. Unanipata?